Wa West TV.
Tunaenda kucheza na Singida. Singida leo, yani kiukweli Singida leo atatusamehe kwa sababu tuna Robertinho. Singida leo atachezea goli zisizopungua zaidi ya 2. Mbele Boko, miua anaanziaga juu. Mbele Boko kama kawaida. Huyu mwamba mmoja ambaye watu walitaka kumvunjia heshima juzi. Lakini kwa sisi watu wa mpira, sawa eh? Kwa sisi watu wa mpira, John Bocco bado ana thamani kubwa. Kwanza John Bocco mpaka sasa hivi ana goli 156 kwenye ligi yako ya Tanzania. Ni mfungaji wa muda wote tangu aanze kucheza ligi yako ana goli 156. Kwa hiyo tumpe heshima. Huyu ni John Bocco. Kwa hiyo ataanza na John Bocco, tushuka chini kidogo pale, tunamkuta nani? Saido. Chama atatokea kushoto, kulia Kibu Denis. Kama kawaida kikosi ni kile kile. Ukishuka hapa unamkuta Mzamiru, unamkuta Ngoma. Ukija nyuma kabisa hapa unamkuta Shemalo Fondo, unamkuta Kennedy. Kulia kama kawaida, hawa siwataji hawa. Mafurubeki bora wa muda wote East Africa. Kwa hiyo John Bocco kitendo tulichomfanyia, mimi naomba radhi kwa ajili ya mashabiki. Kweli watu tulikuwa na jazba, mtani kashafuzu na sisi ndo tayari tushatanguliwa, dakika zinakwenda. Kutokana na mwalimu wetu bora alimpelekea kumuingiza John Bocco, amepata nafasi ile akashindwa kuitumia. Watu yani kama wachezaji wanavyokuwa na hamaki uwanjani na mashabiki wanakuwa na hamaki, tushachoka, jua kali, uwanja wenyewe ule hauna kipaa, tushapigwa sana na jua, watu wakarusha chupa mbili tatu, lakini tulihamasishana, ile tabia ikafanya nini, ikawa imekoma. Tunamwomba radhi. Baadaye yeye ndo akasababisha tukaenda makundi. Kwa hiyo tumheshimu Bocco. Kaenda katupa, katurudisha tena mchezoni, katupa matokeo wapi? Mbeya. Kwa hiyo John Bocco bado ni mali ya Simba. Yule atacheza mpira Simba mpaka ashike mkongoja. Yaani yule John Bocco unisikie, utacheza mpira Simba mpaka kwa kutokana na makubwa ulioifanyia Simba, mpaka unashika mkongoja wewe unachezea Simba. Tunakuja kimataifa. Kwa hiyo mechi ya leo mashabiki wa Simba don't worry about this match. Umeelewa eh? Simba the big team. Umeelewa eh? Hii misimu miwili ujamaa tulimwachia naye ili ligi iwe na upinzani. Huwezi ukawa unakula wewe tu mwenzio kakaa pale hali. Tuwaonee huruma jamani, sawa eh? Tumewaonea huruma misimu miwili. Umeelewa bwana? Misimu miwili. Sasa wenye kombe letu tushafanya nini? Tunalirudisha sasa, tunarudisha mataji yetu. Na ndio maana tumeanza na taji la kwanza. Umeelewa? Taji la kwanza tayari tushafanya nini? Tumeshalichukua. Tushachukua taji letu la kwanza, ngao ya hisani. Tayari tumefanya nini? Tushaichukua. Mwalimu bora ametumia mbinu bora, ingawa kuna figisu figisu ziliwekwa pale. Ngao ya hisani huyu jamaa tulikuwa tukutane naye uso kwa uso. Yaani Yanga na Simba ndio sheria, wa kwanza na wa pili. Tucheze ngao ya hisani kwa lupaso. Wewe ushawahi kuona wapi duniani eti ngao ya hisani inachezwa timu nne? Tangu nizaliwe sijawahi kuona. Lakini hapa mwamba, yaani huyu bingwa wetu alimuogopa eti makambingwa. Anajua kabisa ubingwa mimi nimechukua kiujanja ujanja. Huyu ndo mwenye ubingwa wake na ile ilizilisha. Si umeona mwaka jana tumeenda kwenye klabu bingwa. Bingwa si ndo anatakiwa abakie kwenye klabu bingwa. Alibaki kule. Aliingia kwenye jumba la dhahabu, hakuingia. Umeelewa? Kwa hiyo akaenda shirikisho, yani kule ndo kwenye uhalisia wake. Alafu sisi ndo mabingwa tumeenda huko. Na ukiangalia kweli kachukua ubingwa na pointi ngapi? Si 75, 76. Si tuna 71, tofauti ya pointi ngapi? 5. Lakini ukiangalia pointi zake za uhalisia pale Yanga ilikuwa ni 61. Yaani 61 ndio pointi za Yanga za uhalali. 15 sio zake. Mechi na Geita penalti ile nje ya 22. Refa anaingiza ndani. Zake zile pointi. Zake zile pointi. Mechi na Azam Lomalisa mpira umetoka, penalti ya Dube ile. Refa yule Lagija si alifungiwa ile kafunguliwa juzi hapa baada ya kumwombea ombea watu msamaha. Pointi tatu zake. Ngapi hizo? Si sita. Mechi na EF. Kipa kadunda dunda kadunda dunda kamwangalia Mayele anakuja akauanzisha mbele kafunga. Zake zile pointi 9 hizo. Mechi na Namungo zote mbili. Mechi ya kwanza sheria ya mpira, mimi sio kipa. But I know the ethics of what goalkeeping. Cross inapopigwa wapi? Inapotoka upande wa kulia, unatakiwa ulift ule mpira na nini? Na mkono wa kushoto usindikize. Lakini ule golikipa eti ndi, yani ndi maana si ndi kumana si nani ule golikipa. Kipa mkubwa eti kipa wa Burundi, wa timu ya taifa si Rwanda si Burundi atajua mwenyewe. Eti ule mpira eti kauzuia na mkono wa kulia. Pa! Anamdondoshia nani? Yani Kibangala anafunga.
Pointi ngapi hizo? Siku 12 hizo. Tuje mechi na Mumo akichuya anamrudishia Dida, Dida anampa Aziz Ki, Aziz Ki ati akambali. Pointi ngapi za siku 15? Sasa kuna ubingwa. Ubingwa upo hapa. Kwa hiyo ubingwa tulimruhusu achukue mara moja. Hii mara ya pili katumia nguvu. Si tulimruhusu tu mara moja kama PSG alivyofanya mwaka juzi. Kaona kashachukua mara 9, ligi haipendezi, walikaa vikao na FA ya Ufaransa, akauacha mara moja PSG ule ubingwa. Monaco akachukua. Ligi inapendeza. Ndio sawa sawa na Simba, ushachukua mara 4. Ligi ipendeze, mwachie mwenzio. Tukamwachia na yeye kidogo. Sasa wenyewe tumerudi, umemwona Robertinho. Hivyo Simba mwaka jana eti tunautaka ubingwa. Bernard Morrison tunamjua shughuli yake. Anaambiwa tunaenda mapumziko miezi miwili. Ligi inaendelea huko. Bado mechi 10. Chama kaja akacheza mechi 3 tu. Anaambiwa bwana nenda kapumzike. Kaenda zake Lusaka kwenda kula bata, bado mechi 8. Hivyo unautaka ubingwa kweli? Kwa hiyo tuliwaacha tunaye mtani naye ajisikie kama mtu ndugu yetu huyu. Unajua Simba bora inatengenezwa na Yanga bora. Kwa hiyo tulimwacha naye ajisikie sikie yuko bora kidogo ili tutengeneze Simba. Tunadhani mmeona boss baada ya kuukosa ubingwa mara mbili. Alafu haya mambo yote yanaendelea, boss kafichwa hajui. Boss anajua tumeupoteza kweli ubingwa. Umeona hasira zake mwaka huu. Kwanza kaenda kulitafuta kocha huko la, yani kocha la ajabu, kocha la dunia. Kaenda kavunja mkataba Vipers kaleta. Umeelewa? Maanake profile zingine hata viongozi wa Simba wenyewe hawajui profile za ule mwamba. Ule mwamba ana hatari. Boss kaenda kaleta. Alafu angalia usajili uliofanyika. Wewe unaweza una hela kumsajili Ngoma, yetu alitaka kukaa na Ngoma. Ngoma unaweza ukakaa naye. Watu wakaenda kumchukua airport pale wakamvalisha mabaibui lete huko. Umeelewa? Fabrice Ngoma ndio alikuwa namba 6 ile. Namba 6 matokeo yake baada ya Ngoma kukosekana kutekwa, wameenda kumpa Skudo. Skudo yuko wapi? Sasa hivi wenyewe wanakuambia Skudo bora dirisha dogo atuache. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba tunarudisha mataji yetu, taji la kwanza lisha. Kwa hiyo kwenye ligi mimi don't worry about the league. We going to fight about what? About CAF Champion League. Huku sasa ndio naelekea kwenda kufanya nini? Kwenda kuongea. Makundi jamani yashafanya nini? Yashapangwa. Tunaita active ni bingwa nini? Bingwa wa Zambia. Na vile vile ndio timu ambayo inatoa takriban wachezaji 6 ambao watano wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Zambia. Na timu ya taifa ya Zambia hii ndio timu ya kwanza kufuzu katika ukanda wa East and what? And Southern. Umeelewa? Yaani COSAFA, East, CECAFA na COSAFA. Timu ya kwanza kufuzu kwenye ukanda ni Zambia kwenye AFCON. Wachezaji watano wanatoka kwenye kikosi ya Power Dynamo. Na ni timu ambayo inatumia wachezaji wengi wa ndani wa Zambia. Lakini leo unaambiwa Power Dynamo ni timu ndogo, Power Dynamo sijui wachezaji wake viwango vyao ni vidogo, lakini huku huku ndio machaka yetu. Yaani Simba na Yanga machaka yetu ni wapi? Zambia. TP Mazembe chaka lake Zambia. Yaani unapoiona TP Mazembe imechukua ubingwa mara 5, contribution ya Zambia ni player. Sawa, is.